Jana majira ya asubuhi kamati ya nidhamu ya Dar es Salaam Young African walikuja na mkeka mzito kwelikweli kutoa makosa ambayo aliyoyafanya kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africa Feitoto kuhusiana na makosa ambayo yeye alikuwa ameyafanya. Mbali na makosa waliyoorodhesha kamati ya nidhamu ya Yanga, wamesema kwamba mtoro kazini, hahudhurii kambini na vile vile anatoa lugha chafu kuichafua klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Na kosa lingine ni kwamba ametoa mlango mwingine wa kwenda kuzungumza na timu nyingine ikiwa bado yeye ana mkataba na klabu hiyo ya Yanga. Majira ya usiku saa 1 naye pia Feisal akaja kuweka mkeka mzito kwenye kurasa wake wa Instagram. Ni mkeka gani huo? Ameomba msaada kwamba Watanzania tumsaidie, tumtumie pesa, tumchangie ili aende kuiendesha kesi yake kule CAS katika mahakama zinazojihusisha na masuala ya kimichezo CAS. Wewe Nyamisimba una nini la kuchangia hili jambo hapa?
Kwanza nihuzunike kitu kikubwa sana. Sawa eh? Ambacho Watanzania sisi wengi, nimesikiliza huu mjadala kupitia vyombo vingi vya habari, nimepita kwenye mitandao mingi, nimekuta hata watu wapenda michezo hawa mnaita nini, wachambuzi wengi. Kwa kweli bado sijaona uweredi. Unaona? Sijaona uweredi kabisa ambao watu inabidi waufanye. Feitoto ni Mtanzania. Narudia tena pale pale kila siku naongea, Feitoto ni Mtanzania. Timu aliyokuwa anachezea ni ya Tanzania. Unaelewa? Feitoto yeye ndo anajua raha na chungu alizokuwa anazipata pale ndani. Na kwa nini sasa hivi kuna mtu mmoja alikuwa anasema hivi Feitoto ile ya Mwenye hela wanaondoka hapa wanachangishana bukubuku alikuwepo, lakini leo timu ina hela sijui na nini, mpaka sasa hivi wanacheza wanafika kwenye mashindano makubwa ya nusu finali, Feitoto hataki kabisa hata kurudi. Inakoje? Feitoto ana siri, anajua. Mimi niseme kitu kimoja, Feitoto kama anafuatilia mitandao, kama anafuatilia Shingo Media, atanielewa mimi kama brother zake ninachozungumza. Imefika wakati sasa hivi Feitoto azungumze uhalisia wa tatizo ili watu kwa sababu sisi wa Tanzania tulivyo, ukimwambia mtu bwana, mimi nauguliwa rafiki yangu, naomba unichangie kiasi fulani, ukiwa unamwambia hivi mtu akuelewi, lakini ukimuonyesha kidonda, ukimfunulia umekatika hapa bwana, mimi hapa anajua dai bwana, jamaa jamani anaumwa yule anaumwa, unaelewa?
Ni nini?
Feitoto aongee, aseme zile shida, zile chungu ambazo yeye amezipitia ndani ya Yanga, sawa, aziseme ili Watanzania sasa wajue.
Atoke mbele ya public.
Imefika wakati iwe hivyo.
Na amesema kwamba amechoka kutukanwa kwa mama yake mzazi. Yes. Ina maana kuna matusi mengi mama yake mzazi anatukanwa. Muona bwana, kuna mengi hapo basi.
Ndio maana nasema Feitoto aseme, yani aongee. Watanzania wanataka kumsaidia mtu akiwa anatoa michozi ile ndo anakusaidia. Lakini ukiwa unaongea, una tweet, unafanya hivyo, watu wanakujua wewe. Nimemwona kuna mtu mmoja anasema kwamba Feitoto amekuwa mtu ambaye kila akituona sisi kwenye mechi fulani anafanya hivi, akituona kwenye mechi kubwa za nchi. Feitoto ana tatizo lake la muda mrefu. Watu wasijishikize, wasijizibe masikio, wasifumbe macho. Huyu mtoto ana matatizo, ana shida. Na mimi nashangaa kwa nini serikali ya Tanzania inashindwa kuwaita Yanga na Feitoto kukaa nao mezani kuzungumza nao.
Lakini serikali haitaki kuingilia masuala ya kimichezo.
Serikali haitakiwi kuingilia swala la michezo. Nazungumzia hapa ni Utanzania zaidi, ni kukuza kipaji.
Ila inapobidi.
Unaelewa? Ni inapobidi. Rais anapenda michezo, anafanya kila kitu. Hili swala asichukulie Uzanzibari, aachane nao kwa sababu akifanya atasema Mzanzibari mwenzie kama ufanya. Afanye kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Atumie cheo chake, atumie madaraka yake, atumie kivyovyote, amuite, awaite Yanga, awaite akae nao, kama ni Ikulu, kama ni wapi, whatever, akae nao, amsikilize Feitoto achanike, auzungumze, Yanga wazungumze. Baada ya hapo Feitoto aulizwe kwa mara ya mwisho maamuzi yake atakayotoa, rais avunje ile ndoa.
Hapo kidogo umeenda mbali, huenda ikawa hata rais asiingilie huu mzozo. Inawezekana hata waziri wa michezo naye pia aingilie hapo, sababu yeye kama ndio rais wa taaluma hii ya michezo aingilie. Nini tatizo? Akae na uongozi wa Yanga na Feisal pia.
Kwa nini nimesema kwa rais? Waziri anaogopa kuingilia, ataonekana leo labda yuko upande wa pili anamtetea. Unaelewa? Fulani akiingia, yani hii nchi ina vitu fulani ambavyo kwa kweli vinahuzunisha sana kwa mtu mwenye akili timamu.
Wako kimapenzi zaidi
Yani watu wapo kwenye mambo ya usimba na uyanga sana. Unaelewa?
kuliko uhalisia.
Kuliko uhalisia.
Tunawaumiza vipaji.
Huyu mtoto ni kipaji, alafu anaumia, anateseka. Unaelewa? Ana miezi sasa hivi karibia miezi 8 9 hajacheza. Unaelewa? Yupo tu anakula, anashiba, anafanya nini, anafanya nini. Kesho na kesho kutwa tunaanza kusema Mkude kachoka namba 6 bana, alikuwa Feitoto bwana. Na Feitoto yuko wapi? Mbona mnashindwa kumsaidia?
Hii ndio uhalisia wa Waafrika wengi wanahama kwenye nchi zao na kwenda kwenye nchi nyingine. Unaelewa? Feitoto sasa hivi hata akitokea mtu akimshawishi hapa kwamba akaenda akachukua uraia labda wa Ufaransa, anaweza kaenda.
Kabisa.
Na kumbukeni hizi nchi ukiwa na kipaji kama cha huyu mtoto, faster unatoka.
Unaenda.
Unaelewa? Eh? Sasa mnajisikiaje Feitoto akikana uraia wake wa Tanzania na akienda kuwa raia wa Ufaransa? Mtajisikiaje? Na akapata opportunity ya kucheza kwenye ligi na timu ya taifa ya Ufaransa, mtajisikiaje? Eh? Nyinyi kama Watanzania niwaulize mtajisikiaje?
Itabaki kuwa story kwamba huyu ni Mtanzania.
Na mimi ni mshauri Feitoto, kama ananisikiliza, kama anaangalia, unaelewa? Imefika kipindi awaambie Watanzania ameshindwa, atafute opportunity ya kuhama kabisa Tanzania kwa sababu watu hawamuelewi. Ahame Tanzania aende akatafute opportunity sehemu nyingine, aendeleze kipaji chake, ibaki historia, tulikuwa tuna Mtanzania alishindwa hivi na hivi kenda nje. Basi, unaelewa? Kwa sababu Watanzania tunashindwa kumsaidia huyu Mtanzania kwa nini? Yaani hili swala ni dogo, unajua ni swala ni dogo eh? Kwa nini tunashindwa kulimaliza? Yanga ni taasisi. Feitoto ni mtu. Taasisi ni rahisi zaidi kumbana mwajiri mfanyakazi wake kuliko Yanga, yani Yanga ni rahisi kumbana Feitoto kuliko Feitoto kuibana Yanga. Sasa kwa nini watu wanashindwa kuelewa hapa na kumsaidia huyu mtoto? Huyu mtoto ana matatizo. Ameshakutana na vitu vingi mpaka ameamua kuondoka. Hebu fikiria ni wakati wa njaa, Yanga njaa njaa wanatembeza vikapo. Tunawachangia Yanga 500 500 taifa pale siku ya dabi. Unaelewa? Eh? Feitoto yupo anacheza.
Kwa nini kipindi kile yupo?
Eh? Ndio tujiulize kwa nini kipindi kile yupo?
Na kwa nini kipindi hiki Yanga yenye raha?
Na kipindi kile wanasema kwamba Yanga wenyewe wanasema kipindi kile mshahara alikuwa analipwa ni milioni 1. Sasa hivi analipwa milioni 4, kwa nini atoke? Japo hata kama alikuwa anahitaji maslahi yake binafsi hivi na hivi na hivi, ni vitu ambavyo Yanga walikuwa wanaweza kuzungumza naye, lakini kwa nini atoke? Kwa hiyo yeye kagundua zaidi matatizo yaliyokuwepo ndani ya Yanga na matusi anayosema anatukana mama yake mzazi kupitia Yanga Young African, unaelewa? Kwa hiyo imefika kipindi amesema sasa hivi inatosha.
Inatosha.
Unaelewa?
Acheni sasa aende mbele.
Aacheni aende mbele. Haina haja hata kwenda huko kasi, si wapi. Ilikuwa inaitwa tu hawa viongozi wanakaa wanayamaliza, Feitoto anakuwa huru. Kwa sababu wao labda wana mashaka, niseme labda mfano, labda wao wana mashaka ataenda kuchezea Simba. Simba si ya Tanzania? Kwani shida iko wapi? Sikaamua mwenyewe kuchagua jezi nyekundu, kaipenda. Eh? Sometime hizi timu, mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Simba tulishai kumhitaji Ngasa. Sawa eh? Tukamhitaji Ngasa, ndio usajili ambao nafikiri kipindi kile ndio ulikuwa hela nyingi. Ulikuwa kama milioni 100 hivi. Ngasa alichukua signing fee. Sawa, anakuja Simba, lakini hakufanya kitu. Ni mchezaji ambaye unaona mwenye mapenzi. Unaelewa, mapenzi ni kitu kibaya. Unaelewa eh?
Anaipenda Yanga.
Anaipenda Yanga. Sawa. Yanga walishawahi kumchukua Juma Kaseja. Ni Juma Kaseja eh?
Juma Kaseja.
Eh. Hakufanya kitu. Mapenzi ni kitu kibaya.
Anaipenda Simba.
Anaipenda Simba. Kwa kama Feitoto imefika wakati sasa hivi anavutiwa kuvaa jezi nyekundu na nyeupe, hataki njano na kijani, wamwache timu ya Tanzania.
Mambo sio mengi.
Mambo yasiwe mengi. Sawa eh? Wamalizane naye. Nasemea tu mfano kwa sababu labda wao wana hofu na hofu wao, najua uoga wao wote uko hapo. Kwamba tukimwacha hivi hivi ataonekana Simba si yule. Kumbe si Simba hatuna haja na Feitoto, hatuna haja na nani, hatuna haja na nani, sisi tuko tunapambana na hali yetu sasa hivi.
Lakini tumeona kwenye akaunti ya Instagram ya Feitoto aliposti picha akiwa yeye na Chama, akiandika pale chini pale akasema mwana nani sijui, alafu akajumlisha jumlisha Mzambia. Yaani kama kuna kitu kama amekimaanisha pale kwamba yani ana maana kwamba ye mwenyewe pamoja na Mzambia kitu kitawaka pale Msimbazi. Hicho kitu ambacho yeye alikiposti, ngoja niangalie hapo kwa haraka haraka hapa. Kwenye akaunti ya Feitoto ameposti hapa. Hapa ameandika Failasufi mara Zambia finest, alafu watu wakabaki kama vile kucheka.
Unajua tatizo wa Tanzania tunapenda kuunganisha doti.
Inamaanisha kitu.
Yaani hilo ndo tatizo letu. Hata hao Yanga unafikiri wanakwepa kwepa, unafikiri nini? Yaani wanajua, yani hisia zao zinawapa kwamba huyu tukimwacha anaenda Simba. Unaelewa? Na mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi ujue hawa waandishi wa habari za michezo wengi washikaji zangu. Hawa wachezaji sometime hizi wanazitengeneza kabisa. Yaani wanaweza wakaenda, iwe mchambuzi wa michezo, iwe gazeti, anaweza akaenda kulinunua gazeti, anakamnunua mwandishi wake akawa anamlipa hela ili mradi awe anamuongelea vitu ambavyo tofauti against, ili hawa wa huku wapate matumbo waumie.
Waumie.
Kwa hiyo Feitoto anatumia njia hiyo ili awape uhalo wale ndugu zake kule aliko kuwa. Lakini Hicho kitu mimi nikwambieni hakipo. Kwa sababu mimi nimejaribu kuchunguza sana, hicho kitu hakipo. Kwamba Feitoto labda atakuja Simba si nini, hakipo kabisa, hakipo, hakipo kabisa. Unaelewa? Hakipo kabisa, hakipo kabisa. Sija. Yaani hata ile unajua kuna watu wengine tunakaa nao, unajua huyu kuna vitu fulani vya ndani atakupa, hakuna. Unaelewa?
Inakwambia chochote.
Hakuna kitu kama hicho, hakipo. Na hamna mtu mwenye mawazo ya Feitoto kuja kuchezea kwenye timu kwenye ikitokea sasa hiyo ni kitu kingine.
Je, ikitokea ni mchezaji ambaye anastahiki, ana deserve kwa Simba?
Ikitokea haina jinsi. Ni ndugu yangu nikwambie, kuna mtu kama Feitoto hapa namba 6 Tanzania sasa hivi tunaye?
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Mchezaji anapiga nje ya 18 goli. Eh? Mchezaji ana misuli. Ni wakati unajua mimi nasikitika kitu kimoja. Huu wakati ndo wakati wa Feitoto wa kupiga hela na wakati ndo wa kucheza mpira. Kwa sababu ameonyesha hivi karibuni kiwango kikubwa sana ambacho kiwango hicho sasa hivi ilibidi awe anachezea PSG. Eh? Lakini kutokana na Tanzania uwezo wetu ndo ulivyo hapo, bado yuko Tanzania. Na nafikiri huyu kashawishika, itakuwa kuna mtu kamshawishi kwamba kwa kiwango hiki hupasi kuchezea Tanzania, una muda wa kwenda kucheza Ulaya. Kwa hiyo tumia njia yoyote kuondoka ili uweze kwenda ukajitafutie malisho Ulaya. Na hicho nafikiri ni kikubwa kimesha, ana hamu ya kwenda kucheza nje ya Tanzania. Kwa hiyo hawa wenzetu wana kawaida ya kuzuia sana wachezaji. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ifike kipindi Feitoto watu wamuelewe anataka nini. Msiforce tu kusema kwamba oh tuna jambo kubwa la taifa, sijui na nini tunacheza, sijui na nini. Huyu ni Mtanzania. Shida anazopitia, au mnataka mtu ajiue ili baadaye mseme hadi kajiua jamani, Yanga wabaya kweli, si na nini. Mnataka mtu ajiue?
Mpaka tatizo liwe kubwa zaidi.
Hapa ilipofika inatosha. Mimi naomba vyombo vinavyohusika ndani ya nchi yetu, sawa, vimsaidie Feitoto. Sawa, atokane na hili shida. Sawa, unaweza ukashangaa huyu atakula chakula akifurahii. Unaelewa? Sasa binadamu kama ukiwa haufurahii kwenye kula, unajua uhai wako unashuka, eh? Unaelewa? Hafurahi kula, hafurahi kula, hafurahi.
Hata afya pia inashuka.
Kwa sababu kila atakachokifanya Feitoto sasa hivi ni matusi kwenye mitandao. Akiposti huko na huyu atatukanwa. Akiposti tu kavaa zake kanzu labda anaenda msikitini watamtukana. Sasa unafikiria sio binadamu, hana mioyo? Si wengine wakina Nyami Simba hapa tunaongeaga maneno yetu ya kawaida tu, mambo ya mpira, lakini tukipitia huko hayo matusi tunayooga mpaka unasema da bwana inakuwaje? Unaelewa? Lakini kwa sababu ndo mambo binadamu sisi hatufanani, kila mtu na hisia zake, kila mtu na uelewa wake. Imefika kipindi wa Tanzania tumuelewe Feitoto anahitaji nini, anahitaji kuondoka ndani ya Yanga, unaelewa? Yuko tayari kuwalipa Yanga kiasi chochote, wakubaliane naye, Yanga walipwe. Unaona, kama ahadi ilikuwa kwamba akivunja mkataba wake atoe milioni 100, Yanga wakubali, Feitoto atoe milioni yake 100, kama milioni 200 labda ziada ya usumbufu atoe, dogo akae pembeni, kama anaenda kucheza nje, kama anaenda Azam, kama anaenda Simba, kama anaenda KMC, kama anaenda Namungo, kama anaenda Majimaji, wamwache awe free, yuko tayari kucheza hata timu ya mchangani ili mradi akiwa ana furaha ya moyo wake.
Kuna wadau wanasema kwamba kila Yanga inapoingia uwanjani kucheza michuano ya kimataifa lazima litokee sakata la Feitoto hapa. Wengine wanakuwa na imani kwamba kama hili swali linakuja ni kama vile kuiharibia Yanga, kuwatoa mchezoni.
Kwani ile sakata ambalo Yanga nani Feitoto kalianzisha ambao ni jana, alioanzisha nani, si Yanga?
Kamati ya nidhamu ndio walotoa.
Sasa mna watu wanasemaje hivyo? Ni watu ambao wameishiwa tu maneno ya kuongea. Unaelewa, wameishiwa tu vya kuongea. Wanataka tu kumchafua huyo mtoto. Ndio maana nasema Feitoto sasa hivi kila kitachokifanya kwa kesi sasa hivi ni matusi.
Ni kosa.
Ni kosa kila alichokifanya. Kwa sababu wao Yanga ndo wameanza na yeye kaamua kuongea, ina maana yeye alikuwa nalo, labda alikuwa anasubiri ngoja mechi iishe hizi afu ndatoa waraka kwa Watanzania wenzangu waweze kunichangia. Unaelewa? Lakini wao walivyofanya vile, basi ni wakati sahihi huu na mimi niseme la jambo langu. Kwa hiyo ubaya uko wapi? Kwani wewe kwenye mechi yako Feitoto akiongea anaenda uwanjani kushika wachezaji wako wasicheze?
Haidhuru chochote.
Sasa ni maneno tu ya Watanzania mabovu mabovu tu ya kuambiana mabovu mabovu tu na jinsi tulivyo. Unaelewa? Unajua Tanzania ndo nchi ambayo inaongeza sana kwa maneno ya dhiaka na maneno mabaya mabaya kwenye mitandao. Nakumbuka mbunge mmoja wa Kenya anaitwa Jua Kali nafikiri. No, anaitwa nani yule jamaa, sio Jua Kali. Aliposti tu kitu kimoja kwamba wafanyabiashara, alizungumza kule kwao kwamba alienda kwenye jimbo, wale wenzetu wanatumia nini majimbo wanatumia nini sijui county, wanatumia county. Alienda county moja akakuta Watanzania wengi sana wanafanya biashara pale Kenya. Akasema sihitaji Watanzania hapa, nahitaji wote warudi kwao Tanzania. Alitukanwa sana yule jamaa.
Kwa nini?
Alitukanwa sana kwenye mitandao kwa sababu ni jamaa ambaye nimemsahau kidogo, anajulikana. Amekuja sana Tanzania, anafanya ngoma na wakina AY nini nini nini, anajulikana sana. Unaona? Kwa alivyozungumza vile, kwa hiyo ni Watanzania ni watu ambao tunasifika kwa matusi. Fikiria hata kipindi kile Grealish Alipokuwa anacheza ilikuwa ni West Ham na Samatta. Unaelewa kile kipindi ampi pasi anaenda huku, alikuwa anatukana ule mtoto, angekuwa anajua Kiswahili, sio ingekuwa shida tupu. Mpaka Samatta ikabidi awaombe radhi wa Tanzania. Jamani aacheni tunayoyaona huku, miache. Tunajua jinsi ya kupambana nao, au sio? Kwa hiyo Watanzania ni tunaweza sana kwenye maneno ya dhihaka, matusi, nini, ndio kama tumeumbwa hivyo. Na ndio maana Watanzania wengi ukiwakuta kati yao wengi sana maendeleo yanakuwa mafupi sana, kwa sababu wengi tumeumbwa na wivu ambao usiokuwa na maendeleo. Yaani mtu anamuonea tu wivu mtu, lakini wewe huwezi kufanya jambo lolote. Kuna mtu anakuonea wivu, anaweza akafanya kitu kizuri zaidi yako, lakini kuna mtu anakuonea wivu, yeye hawezi kufanya kitu chochote. Unaelewa? Sasa ni mtu aina gani? Jirani yake kanunua IST, anatoka anaenda kumwambia kanunua IST, IST yenyewe mbovu, yani gari yeye hata guta tu la kubebea maji hana. Yaani ile mkokoteni tu hana. Sasa unamwona ni mtu ambaye kaumbwa na roho ya kishetani, ni roho mbaya. Unaona, kwa Tanzania tumeumbwa tuache roho mbaya. Tumsikilize Feitoto, ni Mtanzania. Unaelewa? Kitu gani ambacho Feitoto ana doubt nacho, twende naye pamoja. Yanga ni taasisi kubwa. Yanga mpaka sasa hivi haijaathirika na kitu chochote, inafanya vizuri. Feitoto kaisha athirika sana sasa hivi. Kaitwa kwenye timu ya taifa, tumeona kiwango chake. Unaelewa? Na kinashuka, na hatujajua sasa hivi kama anafanya timu na anafanya mazoezi na nani, anafanya nini. Kwa hiyo kaathirika sehemu kubwa sana, tumsaidieni kijana ili aweze kusurvive. Watanzania wote, unaelewa, tuungane, sio jambo la Nyami Simba la nani. Tuungane kwa pamoja, tumsaidieni huyu mtoto. Haiwezekani kila siku watu wameshamshawishi, wamefanya kila kitu, haiwezekani anang'ang'ania. Unaelewa, tumsikilize na yeye kwenye nafasi yake, atokane na dhahama aliyokuwa nayo, afurahie maisha yake.
Kwenye kurasa wa